E bwana, leo siku nyingine tena nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, kile ambacho kimetokea mchezo wa jana, lakini pia tunazungumzia kuelekea mchezo wa leo Simba Sports Club akikaribishwa na Esperance de Tunis pale nchini Tunisia. Maoni yako tuachie hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Tuangalie Simba leo, Ibrahim Ambokile, alafu then ndio tutakompare quality yao na Yanga.
Of course Simba na mechi ngumu. Ukweli Simba ina mechi ngumu sana, kwa maana ya kwamba inapaswa kuboresha mapungufu ambayo wako nayo. Kumbuka Simba safu ya ulinzi imekuwa mpeche mpeche sana, inaruhusu sana magoli. Ukiona na kukera kwenye mpeche mpeche, nitakupa takwimu, umeshinda mechi ngapi na umeruhusu goli ngapi mechi za awali ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Kwa hiyo inakwenda kukutana timu ambayo ina alama 2 na imefukuza kocha, ina kocha mwingine ambaye anatamani kuja kuonyesha kitu cha tofauti leo dhidi ya Simba. Mimi kwenye 100% kwenye mechi ya Esperance de Tunis na Simba, 100% Simba naipa asilimia hii moja ya kushinda.
Moja.
Ndio kweli.
Esperance ya 99.
Sasa utafanyaje? Watu wameokotana huko kwenye usajili wameleta pale. Unafanyaje?
Kwa kwenye mkeka wangu leo niipe Esperance.
She, wewe angalia leo hata kwenye mkeka wako leo. Esperance imepewa ngapi? Simba imepewa ngapi? Maana sasa Simba imepewa 100. Esperance kapewa 1 huko. Maana kaweka mzigo wa kutosha, Esperance anashinda. Unaona vizuri? Yaani leo ikitokea Simba imeshinda. Hey, she. Binadamu kakata mbwa. Nakwambia.
Habari ya kusisimua.
Nakwambia leo itokee Simba imeshinda, watazimia watu nchi nzima, nakwambia. Nakuelekeza. Lakini leo kweli Simba inapaswa kuboresha. Sisemi Simba hawezi kushinda, ndio maana nimetoa asilimia hii moja. Simba kushinda na hapa 1% kwenye 100%. Yes, 1.0 na hapa.
Moja kwa 10, useme 90 kwa 10.
10 itoke wapi? Yaani 10 itoke wapi? Umetoka kuhangaika na Mtibwa nikupe 10.
Wana maingizo mapya, kuna Chama.
Nisikilize, Chama nani bwana wewe? Huyu Chama ni mchezaji aliyefeli Simba. Kwani Chama akawahi kuifanyia nini? Simba wanaachana na Chama, si ndio? Wanakwenda fainali. Unaelewa vizuri? Wako na Chama, inaweza ikatokea mambo kama ni yale yale tena ambayo tumeyazoea au yasifikie kabisa. Huko hakuna Oroya. Hakuna Vipers huko. Kumbuka huyu Mtunisia unageuza naye.
Lakini Nice anaonekana ameshuka, yuko vizuri.
Sema hivyo hivyo. Hakuna shida. Sikashuka. Sawa.
Nao wanasuasua.
Sawa wanasuasua. Yaani kwenye kusuasua inategemeana. Umeelewa? Yaani kufilisika kwa tajiri na wewe ambaye ni maskini kabisa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo maana yake nini? Kuna kazi ya kufanya. Simba kuna kazi ya kufanya ipo kubwa.
Chuma kama sikosei, nakumbuka interview ya mwisho linaambia Simba anaenda kufungwa na timu dhaifu.
Timu dhaifu ya Esperance?
Yani wamekutana wote dhaifu.
Hapana, labda kauli mmoja mwingine. Hapana, lakini Esperance ukweli usiopingika, Esperance ni dhaifu kwa Al Ahly. Unaelewa vizuri? Yaani leo Simba ni tofauti na Esperance. I mean Esperance tofauti na Ahly. Ahly ni kubwa kuliko Esperance, huo ndio uhakika kwenye mafanikio ya Afrika. Unaelewa vizuri? Lakini bado Esperance na Simba, Simba ni ndogo kwa Esperance. Sawa, kwenye mafanikio. Ukiondoa kwenye pitch, kwenye mafanikio. Ndio maana nikasema kwa sababu kuna muda wa pichi, mimi Simba naipa 1% ya kushinda ile kwenye 100%.
Wewe unavyoiona Yanga hii ikipata nafasi ndio kucheza na Esperance leo.
Ahly ingekufa jitu. Hii Yanga tena Esperance de Tunis, alafu Simba akacheza na nani na Ahly. She wiki mkono mmoja na vidole juu viwili. Na kuelekeza.
Upande wa Yanga wangepata matokeo.
Young Africans na Esperance wangepata matokeo. Kwa sababu najaribu kuangalia JS Kabylie sio timu mbovu, lakini angalia namna ambavyo ilivyofungwa na Al Ahly 4 na mpira mbovu. Angalia Young Africans imefungwa 2 na possession total 47. Sawa? Maana hiyo ni timu ilikuwa inapishana na Giant. Na Giant. Unaelewa vizuri? Yes.
Simba mpaka sasa hawana pointi. Mchezo wa leo wanaweza akauchukulia serious sana kutaka pointi, maana wakipigwa leo na maana mechi mchezo wa tatu wanakosa pointi, wanakuwa bado na alama 0.
Yeah, nafikiri mechi hii ya Simba na Esperance, wana Simba watakiwa kubadilisha miguu ya viatu.
Huo ndio uhalisia.
Juu ya viatu kivipi?
Kiwango cha Simba ni kibovu. Huo ndio ukweli. Ndio maana nikasema mimi Simba naipa 1%. Esperance itakuja kuwataka Simba. Na shida ya Simba ikifunguka ina makosa kwenye kujilinda. Huo ndio uhalisia. Ndio uhalisia. Mimi ninachokwambia, hii mechi huenda man of the match akawa kipa wa Simba. Nakwambia.
Leo anaweza kanyanda mpya.
Nyanda mpya, ngoja tumuone. Mimi sijawahi kumuona. Ngoja tumuone yaliyomo yamo.
Hivi ikatokea leo wakaendelea kuwa na alama 0, unawaona bado wana nafasi ya kuweza kurekebisha kuendelea mbele?
Simba kama haitoshinda mechi dhidi ya Esperance de Tunis leo, Tunisia, shughuli imeisha. Unamfunga nani?
Na maana wafute ligi ya mabingwa.
Unamfunga nani she? Unamfunga nani?
Petro Atletico.
Hakuna, hakuna, hakuna. Simba ifungi ile timu nakwambia.
Kwao nyumbani kwao.
Wewe umfungi. Mtume Petro umfungi. Yaani wewe ndio nasema Simba iombee sana. Kwenye 1% ambayo ninawapa Simba, waiombee sana 1% hiyo, waweze kushinda leo. Maanake Simba ikishinda leo itaanza kupata mwanga wa kundi lilivyo na kuja kujitutumua hapa. Sawa? Na baada ya hapa inakwenda inamuita nani yule? Stade Malien kani mechi ya mwisho kama sikosea. Mechi ya mwisho ya Angola. Maana inabidi ipambane kwenye mechi ambazo imesalia nazo. Maana hapa nyumbani itabakiza mechi mbili. Unaelewa vizuri? Ya hawa Esperance de Tunis na Stade Malien. Unaelewa vizuri? Nani kakwambia? Malien mwanangu, subiri uone.
Malien atoboe kwa Mkapa.
Malien, subiri uone. Subiri uone, huu ni mpira.
Wachoka sana Simba.
Iko hivi she, msimu huu Simba ni dua na sala. Huo ndo uhalisia. Msimu huu Simba ni dua na sala. Wanapaswa kupambana. Mimi Simba si wakati tamaa, wanapaswa kupambana. Maanake Simba ikishinda leo, shehe, Esperance hapa hatotoka. Kama Simba ikiifunga Esperance leo kwenye 1% ambayo nimewapa, Simba ikishinda leo Tunisi, Esperance ni Tunisi hapa kwa Mkapa haitoki. Na ndio itakuwa ni njia ya kumbomoa hata Stade Malien. Na itaipa nguvu Simba kwenda Angola. Lakini leo Simba ikigongwa huko hapa,
Ina maana kuna asilimia kubwa Simba leo akishinda kuna uwezekano wa kufuzu.
Yaani Simba kama ikifungwa kule hapa imeponea suluhu au sare hapa. Itamsubiri Stade Malien mwezi wa pili, si baadaye ikamaliza na Angola huko. Ndio uhalisia. Maana yake nini? Inapaswa kushinda kwenye mechi ya leo. Sasa je, inawezekana? Mimi nimeipa 1% Simba kushinda Tunisia kule.
Mashabiki wa Simba unawaambia nini? Walifurahi sana siku ya jana na mpaka leo tunaona huko wanatambiana katika mitandao ya kijamii.
Mashabiki wa Simba nachopenda kuambia, wanapaswa kufurahi kuifunga Yanga, sio Yanga kufungwa na timu nyingine. Ni mambo ya kihuni. Unaelewa? Mashabiki wa Simba nachowaambia, wanapaswa kufurahi wanapoifunga Yanga, sio kupata suluhu, kuifunga Yanga. Kumbuka Yanga imejigongea sana Simba ilivyotaka. Yaani mkono juu weka juu hivi. Nyingi, nyingi, yani nyingi mara nyingi. Kwa wanapaswa kuja kubadilika. Wao wanapaswa kushangilia wakiifunga Yanga. Sio Yanga ikifungwa na timu nyingine. Tena katika level ya kimataifa, ligi ya mabingwa na giant team National Al Ahly. She. Wewe umeshinda lini kule? Ndio, wewe umeshinda lini kule? Ndio hivyo.
Neno lolote la mwisho chuma cha Mjerumani.
Tuombe dua. Leo ni siku nzito sana, tuombe dua. Inaweza taifa likaingia kwenye aibu kubwa kupata kutokea. Tuombe dua. Yes.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumezungumza mengi sana. Maoni yako unaweza kutuachia na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana weekend hii katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, JNR Mtita Unisex Saloon. Tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tuko Mikwambe Mali Asili na Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu ujionee mambo tofauti tofauti pale. Ujionee mandhari ya saluni zetu, vifaa ambavyo tunatumia kutolea huduma, wahudumu wetu wakipendeza na wateja wetu pia wakiwa wanapatiwa huduma pale kupitia @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram na JNR Mtita Unisex Saloon kupitia Facebook. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.